Gospel artist wawili wa Ukambani, mmoja anaitwa Steven Kasolo na mwingine anaitwa Ndeke ya Modhanga. Hawa wasee wamekuwa wakibishana sana pale kwenye gospel, sijui ni views wanataka ama ni nini wanakuwa wakibishania. Wewe kama Kingpin unaona ni nini?
Unajua, kwanza umeuliza swali mzuri kwa mtu ambao sio sahihi.
Aha,
Mimi ni Muislamu ndugu yangu, nilitoka huko penye unasema kwa sababu ya ujinga na upuuzi ambao wao watoto wote wamekuwa wakifanya.
aha, aha, aha,
So usiniulize vitu za huko, zinabaki kuwa za huko.
aha, aha,
Mimi sasa hivi unaniuliza salamu alaikum na kujibu wa alaikum salam, unapata hiyo point.
mhm, aha,
So penye nimetoka siongelei, kwa sababu vitu zilinifanya nikatoka huko ni vitu kama hizo.
aha, mhm,
Unajua, mimi nitakwambia kitu moja, kuna top gospel artists in this country.
aha, aha,
Nimempigia simu nikiwa ng'ambo, nikamwambia tuunganishe gospel music into the next level.
mhm, yeah,
Akaniambia ni sawa.
mhm,
Nikamwambia nilikuwa na artist fulani niko huko, nikamwambia huyo artist nataka tumuungane tufufue gospel.
mhm, yeah,
Hakuchukua simu yangu, na vile hakuchukua simu yangu nikajua hii ndio type ni iko huko.
mhm,
Nami ni kama sasa siongelee kuhusu hizo vitu.
mhm. So uongelee kuhusu hiyo kitu.
Niulize kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, niulize kuhusu maneno ya dini ya Kiislamu, lakini usiniulize kuhusu huko penye nimetoka.
Mhm, mhm.
Penye kuna wanafiki, kuna watu wa roho ya husda.
Lakini kuna jambo, lakini wacha nikuulize kitu kidogo.
Yeah.
Si ninajua unapenda mambo ya entertainment.
Yes.
Tuliona hivi majuzi wakati Diamond alikuwa na show hapa Kenya, tulionaga Willy Pozee akiwa wametoa ugomvi, lakini tuliona wasanii wetu wa Kenya wa comedians walipoenda pale Tanzania walichukuliwa vizuri na tukuona kitu kama ile.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Mhm, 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 mhm,
Ni kwa sababu ni wanafiki. Hao ni watoto wanafiki. Oh, tusupport Willy Paul. Oh, wamefika huko including Eric Omondi. Sina kwamba wa kwanza kusema kwamba hakuko na shida kati ya Eric ya Willy Paul na nani?
aha, mhm, mhm.
Na Diamond.
Diamond. Aha,
So ndo nakwambia hawa ni wanafiki wenye roho ya husda.
aha, mhm,
Wao ni watu wanangojanga waende na trend, ikishaita wanafanya nini?
mhm, mhm,
Wao wakienda wakiperform Tanzania wakilipwa pesa, mbona wako kataa ni ya Tanzania?
mhm,
Mbona kukataa? Walisema kwamba oh, tutaki wa Tanzania wasikuja hapa hivi.
mhm, mhm,
Wao wakiperform wakipewa pesa huko, mbona wakukataa ni ya Tanzania?
mhm, mhm,
Wakivuka boda wakienda kuvuka huko kufanya shughuli, mbona wakufikiria ni Tanzania?
mhm,
Hizi ndio ujinga ndo nakwambia, na upumbavu ya wasanii wa Kenya, wapumbavu wajinga.
mhm, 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 eh,
Na ndio nikwambia ni wapumbavu, ni wajinga. Unapata point? Na nikasema sitakuwa kwa hiyo utoto yao ya kijinga na kipumbavu.
mhm, mhm,
So usiniulize kuhusu wajinga na wapumbavu ambao ni wasanii wa wapi?
ah, mhm, mhm, eh, mhm,
Wa Kenya, wanafiki. Unapata point? Wewe ni Eric Omondi.
mhm,
Umesimama juzi ukasema tumekataa bongo, tumekataa bongo, tumekataa bongo.
eh, eh,
Tanzania wanafanyia hivyo hivyo.
mhm, mhm, eh.
Unaonekana tena huko kesho huko. Sasa wewe unaongea nini wewe?
So it means juu tuliona by the way Eric Omondi alikuwa amekashifu sana na tulikuwa tunamuona sako kwa bako wakiwa na Willy Pozee sana na mpaka wakaandaa concert yenye inasemekana itakuwa February.
Yes, yes. Yes. Nilicheka.
Eh,
Nilicheka, najua hizi ni upepo.
aha,
Unafiki, wanafiki wawili wamekutana.
aha, mhm,
Bro, kitu cha Cassypool anaongeanga watu wajinga tu wanachukulianga ni jokes.
mhm,
Tukisema hatuna time ya kipumbavu na kitoto ya kutolerate ujinga kama hizo.
mhm, mhm.
Mnaona sisi ni wajinga. Juzi mliona wako bongo ama wako bongo?
Wako Bongo, tuliona Bongo.
So walikuwa bongo.
Aha,
Mbona Eric Omondi kusema kwamba unadhani alikuwa amefanya makosa, amefanya makosa, amefanya makosa, alifika huko akakunja mkia.
eh, eh, eh,
Unapata point? So wewe wacha tufanye biashara kama kawaida, talent itoe watu kama kawaida.
mhm,
Kama una talanta, piga gym, kuwa na kifua kubwa na ukuwe na UTI unakojoanga makojo ya povu.
mhm, mhm, mhm.
Kuna kitu kingine?
Hapana shehe, tumefurahia sana mazee kukuwa na sisi kwenye TV yetu.
Yes.
Hiyo ndio kitu yenye ilikuwa imetupeleka sana, tukasema tukitafuta Kingpin lazima atatuambia hii mambo juu tulikuwa tunaona Wakenya walikuwa wamepiga sana Tanzania na tuliona huko.
Bro, hakuna siku nye Tanzania na Kenya itakuwa ati sio mandugu.
Mm, mm,
Uganda, Kenya, Tanzania ni mandugu.
mm,
Wasanii ambao hawana talanta wasiwafanye muanze kuonana. Wasanii wa Bongo wanafanya kazi, wanakesha kwa mastudio, wanafanya kitu kwa umoja.
mm,
Siku nyingine wanaongea kuhusu mbona kwamba wamesimama wakaongea kuhusu umoja.
mm,
Unapata point? Wasanii wa Kenya wafanye kazi, waache kubeba gym na kuvaa zile suruali zinawakaza wakienda gym wanakaa kama wale watu wa pande ile nyingine.
mm, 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 mm.
Wako serious.
Lakini kuna mahali niliona Sabato anakutusi.
Sasa bado nitakataka gani unaniambia?
Sabato niliona mahali anakuchambua tu, ulienda ukiwa huko Tanzania ulikuwa unaosha God love miguu unamuinamia, na hapo utasema nini?
Kabisa.
Utaambiaje Sabato?
Ni kwa sababu Sabato is not my equal.
Mm, mhm,
Sabato atakutana na mashukuru wajibizane huko.
eh, mhm.
Mimi niko level nyingine tofauti. Sasa mimi ni mtu wa kujibu Sabato kweli?
Mimi ni mtu wa kujibu. Sabato ni underground, bado ana grow.
Aha.
Wacha grow, akishakuwa mtu mzima tutajibizana naye.
Mhm.
Eh.
Wow, guys, mmeona tulikuwa na shehe hapo na shehe amesha tupea maneno live bila chenga, na tuliwaambia huko kwa SG Media TV manze, tutakuwa tunapea live bila chenga.
Sawa kabisa.
Ukimwangalia pale nyuma shehe ameenda kwa Range Rover yake pale yake safi. So tupatane.